Novemba 5, 2021, Global TV tunafika shule ya msingi Dasina B iliyoko kijiji cha Dasina, kata ya Nkoma, wilaya ya Itilima, mkoani Simiyu. Shule hii ndipo amehitimu elimu yake ya msingi mwanafunzi Kunde Gambija Kilulu, mwanafunzi ambaye alifanya mtihani wake wa kuhitimu elimu ya msingi akiwa ndani ya gereza la wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Sababu kubwa ya Kunde kufanya mtihani wake akiwa ndani ya gereza ni kutokana na kesi ambayo inamkabili yeye pamoja na baba yake.
Licha ya kufanya mtihani wake akiwa katika eneo la gereza, mwanafunzi huyu ameweza kupata ufaulu wa daraja B, na tumefika shuleni hapa kuweza kuzungumza na walimu wa shule hii akiwemo mwalimu mkuu wa shule hii, na kubwa ambalo wameweza kuzungumza na mwanafunzi huyo ni kuwa amekuwa mwanafunzi wa kwanza kati ya wanafunzi 49 ambao walifanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba.
Alikuwa na ushirikiano mkubwa darasani na pia alikuwa na uwezo wa kuwafundisha wenzie darasani, hasa kwenye somo la Kiswahili na somo la Kiingereza. Amekuwa akiwaelekeza wenzie darasani. Katika wanafunzi waliofanya mtihani ni wanafunzi 49, wamefeli wanafunzi watatu kati ya 49. Kunde ni mwanafunzi wa kwanza kati ya hawa 49, na mwanafunzi wa pili ni rafiki yake Amosi, naye amekuwa mwanafunzi wa pili. Na Kunde ana daraja B la ufaulu. Daraja lake ni B katika ufaulu wake. Kwa kweli tumejisikia vizuri na nimefurahi sana kwa matokeo hayo. Kila mtu alijisikia vizuri baada ya kuona matokeo mazuri ya Kunde, na kimsingi sisi tulifahamu kama mtoto huyu anaweza kufanya vizuri kwa sababu ya uwezo wake wa kitaaluma. Uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kabla hajaondoka, hajapata tatizo hilo la kisheria, Kunde amefanya mitihani wa moko kata, amefanya mtihani wa moko wilaya na mitihani ya majaribio ya ndani. Alikuwa anafanya vizuri sana sana hata kwenye kata. Kwa mfano moko kata amekuwa wa pili kikata kati ya wanafunzi 512 ambao walikuwa wanafanya mtihani huu kata nzima ya Nkoma.
Licha ya kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, tumeweza kuzungumza na mwalimu wake wa darasa, na yeye ameweza kutueleza mambo mbalimbali juu ya mwanafunzi huyu Kunde Gambija, hasa taaluma yake darasani kipindi tangu akiwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Amekuwa ni mwanafunzi mwenye uwezo darasani, maana tangu darasa la kwanza amekuwa ni mwanafunzi ambaye akichezea kwenye namba za kwanza, pili alikuwa achengi, na maana akikosa namba moja msimu ujao ni namba ya pili. Alikuwa anachezea kwenye namba hizo mpaka anafika darasa la saba. Katika wanafunzi waliofanya mtihani 49, yeye ukiangalia wastani wake na nini, yeye ndo aliyekuwa wa kwanza. Lakini jambo hilo halijatushangaza sana, ila limetushangaza kidogo, maana uwezo ule aliokuwa nao ulikuwa uendani na kupata daraja B katika mtihani wake wa mwisho. Tulitarajia kama asingepatwa na madhira hayo yaliyompata kuwa kufanyia mtihani magerezani, akaweza kuwa shuleni akapata mafunzo vizuri kama tulivyokuwa tunaendelea naye, tunaamini ngazi ya mwisho angeweza kupata daraja A, maana alikuwa uwezo wake ni wa hali ya juu sana, na amekuwa akifanya vizuri sana katika masomo ya lugha pamoja na sanaa. Alikuwa akiwa mwanafunzi mzuri katika masomo hayo.
Mabula Masunga, mmoja wa walimu ambao walimfundisha Kunde somo la hisabati pamoja na uraia, anaeleza alivyopokea matokeo ya mwanafunzi wake licha ya kufanya mtihani wake akiwa ndani ya gereza.
Kwa uwezo wa mwanafunzi wangu Kunde Gambija Kilulu, angeliweza kufanya mtihani wa kumaliza elimu yake ya msingi katika mazingira kama walivyofanya wanafunzi wenzake, nina uhakika katika somo la uraia na maadili angeweza kupata alama A. Vile vile somo la hisabati uwezo wa kupata daraja B ilikuwa ni sahihi, ni stahiki yake. Tulijisikia vizuri, maana hatukutegemea kwamba angeweza kufanya vizuri kama hivyo. Maana watu tunajua ukipata stress kama hizo hata akili huwa inavurugika, lakini tunaona ameweza ku maintain kidogo, matokeo yake yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tunampongeza, tunamwomba kwa Mungu muwezeshe, amfungulie njia ili aweze kupata kingine kinachofuata mbele yake.
Jumanne Mungai, mratibu elimu kata ya Nkoma, ndiye aliyemsaidia mwanafunzi huyo baadhi ya mahitaji kwa ajili ya kujisomea zikiwa zimebaki wiki mbili kabla ya kufanya mtihani wake.
Kwa hiyo nilichofanya nirudi kuanzia ngazi ya shule hapa Dasina B, nikakusanya material papers mbalimbali, nikaenda kwa halmashauri ya mji nikachukua material sima, Nikaenda shule ya Sarunda nikachukua matilio, nikawa nimenunua faili na kuweka kwenye faili, kisha nikanunua daftari ambazo atazitumia kwa ajili ya kusolve. Nilichukua daftari kubwa tatu pamoja na kalamu za kutosha kwa ajili ya kuwa anafanya mazoezi. Vile vile nikawa nimemchukulia na mahitaji, sabuni, dawa za mswaki na miswaki miwili kwa ajili ya matumizi yake anapokuwa pale. Na nikawa nimeenda kwa bwana jela nikamkabidhi. Yule mtoto ana uwezo na alinifanya nipambane siku zote ambazo nimekuwa nikienda pale kumpelekea matilio ni kwa sababu ya uwezo wake. Amekuwa akionyesha juhudi kubwa hata kwenye mtihani akija katani alikuwa anafanya. Ile mitihani tunawapima kwa sababu mwanafunzi anakaa majirani zake ni wa shule tofauti, kwa hapati msaada sehemu nyingine. Sasa hii imedhihirisha baada ya yeye kufanya mtihani akiwa katikati ya gereza peke yake, na amefanikiwa kufaulu kiasi kwamba kama angetulia changamoto isingetokea. Tulikuwa tunategemea kuwa mwanafunzi bora ndani ya kata na wilaya ya Itilima na mkoa wetu wa Simiyu kwa ujumla. Kwa mimi niseme kwa ufupi kwamba nawapongeza ninyi waandishi wa habari ambao mmefika kule mkachukua taarifa zake, mnafika mpaka hapa shuleni Dasina B kumuona na kata Nkoma hapa, mmesaidia, na tunaomba angalau changamoto yake ikiisha, huyu kijana aweze kupata msaada wa kuendelea na masomo sehemu mbalimbali ambazo atakuwa amechaguliwa kwenda.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Dasina B, mimi Derrick Milton wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.